Ni kwamba white ticket yako, kwa sababu kuna ngumi ya tofauti sana nimeiandaa. Hiyo ngumi inaitwa bongo sio nyoso. Hiyo ngumi unapigwa kutokana na ukubwa wa kichwa chako. Na ukipigwa kama kichwa chako kikubwa kinakuwa kidogo, na kama kichwa chako kidogo kinakuwa kikubwa.
Mtazamaji popote unaponitizama, kuelekea tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Baada ya kutoka Mwananyamala, leo nipo maeneo ya Kibaha huku Yomba Yomba Boxing Club. Nimemfuata Loren Japhet na kama wanavyoshuhudia na wadau kibao wakiendelea kumsupport kuelekea kwenye pambano hilo. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuwasikilize Loren Japhet pamoja na wadau wake, usiondoke. Loren Japhet, tunaelekea Dar Boxing Derby tarehe 29 dhidi ya Issa Peche kutokea Mwananyamala. Unamwambia nini? Tuanzie hapa kwanza.
Mimi nawaambia unaweza kuona kwamba mwili wangu wenyewe unaonekana kabisa nimejiandaa vizuri na nipo fit kama chuma. Yaani kwamba mwili wangu hata ukibonyeza sasa hivi hapa wewe mtangazaji unaweza ukaenda kumpelekea ujumbe kwamba mwili una ugumu kiasi gani. Nafikiri mwili wenyewe unaonekana. Yaani inaonyesha kabisa kwamba tarehe 29 atakuwa ushindi tu.
Loren Japhet, unaenda kucheza na bondia ambaye ana mechi kama utitili, ikimaanisha kuwa ana uzoefu wa kutosha, ikimaanisha amekwepa mishale mingi. Huoni kwamba safari hii kibarua utakuwepo nacho?
Mimi nafikiri ana uzoefu kweli mkubwa kwa sababu ameshasafiri nchi nyingi sana, lakini nafikiri uzoefu aliokuwa nao yeye hatujapishana sana, kwa sababu juzi yenyewe nilitoka Urusi na nikampiga mtu wa Urusi na nyinyi nafikiri mlishuhudia. Sasa kile kipigo nilichokisambaza Urusi nitakirudisha kwake yeye, na ndio maana sikuwahi kuipa ngumi yangu jina hata siku moja toka nimeanza kucheza ngumi, lakini kwa mara ya kwanza naenda kuitangaza ngumi yangu, nimeipa jina lake ambayo inaitwa Bongo sio nyoso, nyoso watu. Unaweza kuiona ngumi yangu hapa ina weupe, yani kwamba hii inaonyesha jinsi gani ambao nilikuwa nimeifanyia kazi yani ya maandalizi, kwa ni ushindi tu.
Amedai kuwa kimya kimya kingi kina mshindo. Wewe licha ya kucheza mechi mara kwa mara, ile muda mrefu alikuwa kimya, alikuwa anapanga silaha zake. Katika hilo basi wewe umejitokeza, kwa hiyo silaha zake zote zitaangukia kwako wewe.
Mimi nafikiri siku zote huwa mimi nafanya mazoezi makali, ndio maana napata mechi mara nyingi na huwa anafanya vizuri. Sasa kwa sababu hiyo mimi nafikiri mara nyingi kwanza mabondia wengi naocheza nayo wana tabia ya kubeba bebwa. Nicheza mara mwisho na Nassibu Ramadhani nikampiga mkono mmoja, watu wengi wakashuhudia. Nicheza na Juma Choki nikampiga, nikataka kwenye marudiano akawa ananikimbia kimbia. Sasa safari hii kama wamepanga kuwabeba, watabeba kichwa. Nakata kichwa.
Unalipi sasa la kuambia mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuelekea Dar Boxing Derby?
Mimi nachoambia Watanzania na mashabiki wangu ni kwamba white ticket yako, na kama wewe uniamini au kwa upande wangu au sio shabiki yangu, mimi ninachokuomba ni kwamba white ticket yako na ukae siti za mbele zile ili mradi ushuhudie vizuri. Mimi nafikiri white ticket yako, nunua tiketi yako mapema. Timu nzima hii watu wana tiketi zao, yani mapema tu, ushindi tu.
Anakutizama hapo kwa kumalizia. Anakutizama.
Mashabiki zangu, mimi naomba mwai tiketi zenu mapema kwa sababu hii sio ya kukosa. Na nikikutana na shabiki yangu yoyote njiani nikakuuliza ukanisalimia ukafanya na tiketi una na kuzingua, kwa sababu hapa ni ushindi tu.
Majina matatu tunaelekea Dar Boxing Derby. Watoto wa Kibaha dhidi ya watoto wa Mwananyamala. Mnawaambia nini?
Ya, mimi kwanza kwa jina naitwa Amani Amiri Musa, kwa jina la champion naitwa Kibampani from Kibaha Yomba Yomba. Cha kwanza Issa Mpepeche si bondia. Bali mimi nachoja mimi mantilie Mwananyamala. Yaani cha kwanza huyu bwana kaka kishamkata kichwa. Kwangu mimi na kiroba cha kilo 100 namficha kwenye lingi anapotea. Msiulize nani naye kwenye begi. Anapigwa anyanyuke. Raundi ya pili akitoka akisurvive mpaka raundi ya 5. Nataka nicheze naye mimi. Nimemaliza hapa ushindi tu.
Kwa jina letu Rajabu Chande Kipae, natoka Mbomba Box Promotion. Kwa Box Derby Dar es Salaam, ajiandae na Mpepeche. Kutokana na mazoezi aliyojiandaa Loren ni mazoezi magumu sana. Kama tutaondoka na kichwa chake utamtoa kwenye kamba. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ajipange. Na sio huyu tuna mwenye na faiti. Nacheza na Peter Damieli. Peter Damieli ajipange kabisa. Kakutana na Kisanga, kakutana na bondia mdogo ambaye anayetafuta mafanikio muda wote na saa yote. Ajipange.
Unaambia nini sasa mashabiki zako, mashabiki wa Loren na Watanzania kwa ujumla?
Mashabiki wa Loren wanamjua kwamba Loren ni mtu wa kazi. Na mimi kutoka wananijui ndo naanza, wataiona kazi yangu tarehe 29.
Kwa jina naitwa Zaituni Kimti Majani na kuita mara tatu. Issa, Issa, Issa Kipepeche. Mwaka huu tunakupepecha. Yaani andaa kianda chako Muhimbili mapema. Yaani tunaua.
Majina yako matatu, bila shaka ni mdau mkubwa wa Yomba Yomba Boxing Club, mdau mkubwa wa Loren Japhet na mdau mkubwa wa Chande. Unawaambia nini sasa Watanzania, mmewaandalia nini watoto wa mjini kule Posta Kijitonyama? Tukianza na majina.
Naitwa John Charles William. Nickname ni John Miller.
Tunaelekea Dar Boxing Derby, Yomba Yomba Boxing Club, mnadhani mnaenda kuonyesha kitu gani?
Tunaamini kwamba bondia wetu yuko vizuri, hana shida yoyote na kafanya mazoezi ya kutosha, na naamini kwamba anaweza akafanya kitu. Huyo Issa huyo ajiandae, kazi anayo, jana apiga kazi vizuri, naamini kwamba tutafanikiwa. Moja.
Ushindi wa namna gani mnarudi nao?
Ushindi ni uhakika, hawezi kumaliza raundi hiyo. Amalize.
Naitwa Atanas Jackson. Nilikuwa natoa onyo kwa Mpepeche kwamba blaza amejiandaa na ngumi yake inaitwa bongo sio nyoso. Hiyo ngumi unapigwa kulingana na ukubwa wa kichwa chako. Kama ukiwa na kichwa kidogo utapigwa na kichwa kulingana na kichwa chako ndio utapigwa na hiyo ngumi. Vile vile hiyo bongo sio nyoso, ukipigwa lazima shingo ikae hivi. Ili shingo yako irudi sawa lazima upigwe tena ngumi nyingine. Kwa hiyo Issa Mpepeche, fanya mazoezi. Utapigwa, maana kuna kupigwa na kuna kudundwa. Sisi hatukupigi, tunakudunda. Vile vile kati ya Nassibu au Juma Choki, atakayeshinda tunamtaka.
Majina naitwa Mwanahawa Kisoda Kipaumbele. Yaani hapa unamwambia hapa atoki mtu. Kujisema Issa, kujisema Mama Samia, hapa kazi tu.
Cha yupo wa mwisho.
Kwa majina naitwa Thomas Christantus Yaule, ni bondia wa Yomba Yomba Boxing Promotion. Issa na Mpepeche ajiandae ipasavyo. Sisi tunaondoka na shingo yake, hata kama kandaa mishale, kandaa upinde, sisi tunapita navyo, tunavunja vunja vyote hivyo. Alafu kazi anayo, ajiandae, tunaondoka na kichwa chake. Loren Japhet, ushindi tu.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Kibaha huku Yomba Yomba Boxing Club. Umemsikia Loren Japhet, umewasikia wadau kibao kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Safari hii amesema amekuja na ngumi inaitwa Bongo sio nyoso, ila Watanzania ama Wabongo ndo nyoso wenyewe. Mimi naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane hiyo viwanja vya Posta Kijitonyama.